Mimi nina kiongozi mwenye ninamjua na ninamtambua na ninajua yeye ako na madigrii, amesoma, ako na mwongozo, ako na mali anapeleka Waluhya, ambaye ni Wajackoyah.
Mtu wa 500.
Wajackoyah is the leader. Mimi wacha niwaambie, unaona Wajackoyah, Wajackoyah siwezi mlinganisha na leader yeyote Western. Wajackoyah amesimama hata kama alikuwa namba 3, lakini alimaliza.
Atakufunza umee ndevu kama yake.
Wajackoyah yeye ni kiongozi. Mimi nikiangalia Wajackoyah, kwa nini Waluhya, ukiangalia Wajackoyah, angalia vile Wajackoyah alikuwa kule kwa kina Ababu Namwamba. Uangalie tu vile Wajackoyah alikuwa anaongea, kila mtu alimvulia kofia mpaka na kumwicha, akabaki ameheshimu Wajackoyah.
Utauza bangi akiwa president.
Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, Wajackoyah alikuwa na vision, mission and ambition na hii taifa la Kenya.
Utaendea makende ya fisi.
Unaona?
Mate ya nyoka.
Ako na vision number 1. Wajackoyah yeye ukiangalia alikuwa ameongea mambo na bangi na akasema bangi iruhusiwe.
Kabisa. Utauza. Yes.
Unaona? Na hii bangi ikuwe kama cash crop. Unaona? Hii bangi isaidie.
Na makende ya fisi, na makende ya fisi. Ikuwe kama sunflower.
Kwa hivyo mimi sioni mahali Wajackoyah alikosea.
Makende ya fisi ukisema
Watu unajua wa Kenya, the problem of Kenyans, au wanachukuanga maneno juu juu.
mate ya nyoka.
Inatakana uende ufanye research. Before Wajackoyah kuja aseme mambo na bangi, hakuamka tu kwa ndoto akasema.
Yes. Ya fisi.
Wajackoyah alifanya research. Ukiangalia Canada, ukiangalia hapa hii nchi ya reggae hii, nini inaitwa Jamaica, Jamaica, bangi huko hivyo imeruhusiwa.
Yeah. Utashika saa ngapi nyoka utoe mate?
Imeruhusiwa. Hata sasa hii naona by the way nikitembea hapa Kenya sasa hii mimi nasema thank you for the advice of Wajackoyah.
Utaenda Murang'a kushika fisi utoe makende.
Sasa hii nikitembea hapa nakutana na vijana asubuhi wanachoma choma.
Na fisi na fisi na fisi.
Unaona? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Mimi ninavulia Wajackoyah kofia na mimi nasema Wakenya tuache kulalisha, tufuate ushauri wa Wajackoyah. Maana huyu Wajackoyah hajakuja kuharibu, amekuja kujenga. Wewe ukiangalia unajua hii bangi yenye Wajackoyah anaongelea, unajua inaweza inua uchumi wa Kenya aje? Ukiangalia hii bangi, nataka niwakumbushe kuna nchi moja inajiita Cuba.
Inatengeneza mafuta
President alikuwa anajiita Fidel Castro. Na ukiangalia nchi ya Cuba walikuwa wanategemea mafuta. Na ungepata hata mtoto mwenye anazaliwa alikuwa na akaunti yake. Na hii bangi ndio tunataka tuifanye kama mafuta. Hii utakuja upate hata mtoto akizaliwa atakuwa na nini? Angalia kama nchi ya Kenya sasa hii.
mpaka pasta avute kidogo.
Sasa hii unakuja unapata matajiri wako, lakini wewe mwananchi wa kawaida uwe ni maskini.
Bwana sifiwe na kila mtu ako na maombi yake.
Kwa sababu gani? Umefinyiliwa, usifunguliwe akili uweze kujua kuna kitu inaweza saidia. So mimi nasema Mheshimiwa Wajackoyah, hiyo nini yako iko sawa. Mimi nasema iko sawa Wajackoyah, na mimi nasema kila Mkenya umetaka kila Mkenya asaidike.
Fisi kitolewa makende itasurvive. Anavuta mmoja ndio aende shule.
Thank you.
Fisi kitolewa makende Wajackoyah tu waache kutufunza.
Oya, nyamaza na makende.